Hapa kwake, ili mradi tu tuweze kupata mawili matatu. Na leo tumeiona mechi Simba na Namungo. Na mechi imekwenda kama ulivyoweza kuiona, Namungo kalala kwa goli 3-0, na penati zimepatikana 3 lakini zilifanikiwa 2, na pia ikaonekana kumetoka kadi ya nyekundu ambayo imeleta gumzo sana ya kujulikana kosa ni lipi. Lakini tunataka tuzungumze na mzee wa Kilinge naye pia atuambie kile alichokiona pale kutokana na zile penalty then na ile kadi ya nyekundu. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana, namshukuru Mungu, lakini dunia naye imechafuka.
Dunia imechafuka kama tunavyoweza kuiona katika engo zote za sport na hasa za maisha ya kawaida. Lakini leo katika kuchafuka kwa dunia tunazungumzia kuhusu upande wa sport. Mechi ya leo umeionaje wewe?
Nimeiona kama nilivyotarajia. Nimeiona kama nilivyotarajia.
Wewe ulitarajia nini katika mechi hii?
Nilitarajia itatoka hujuma mbaya na Namungo aweze kupata sare hii mechi. Nilisema iko kitu.
Ndio.
Na niliweka ahadi kabisa kwamba akitoa sare basi shabiki wa Simba aje achukue 50,000 au akishinda basi Namungo. Yaani akitoa sare Namungo, shabiki wa Simba kuna 50,000 kule.
Ndio.
Akishinda Namungo kulikuwepo na 100,000.
Moja.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nilisema hivyo kwa sababu ndugu na jamaa, kichwa na nywele. Yaani nywele rafiki yake kichwa za huku juu na kichwa rafiki yake nywele.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ile timu anajulikana mwenyewe nani? Umeelewa vizuri? Simba anajulikana nani? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, aliyojenga uwanja yule anajulikana nani?
Nikasema Majaliwa bwana.
Umeelewa vizuri? Sijui, umeelewa vizuri, lakini itajulikana hapo hapo.
Tunataka nikukumbushe tu kwamba nikasema Majaliwa.
Ndio alijenga uwanja
Ndio mwenye timu na ndio mwenye uwanja kabisa.
na ndio mwenye timu ile. Na
Na pia kocha wao ni Mgunda bwana aliyetokea Simba.
umeelewa vizuri eh? Mgunda mchezaji wake anamshika mtu penalti, yeye anachekelea. Anapewa kadi nyekundu Mgunda, mchezaji wake yeye anachekelea. Umeelewa vizuri? Kaanza toka jana kwenye press, mimi nilisema yani Mgunda na andazi bora ubadilishe, yani andazi utafuna andazi kuliko Mgunda.
Kwanza nikurudishe nyuma kwamba Kassim Majaliwa anaingia nini kwenye matokeo ya leo?
Umeelewa vizuri? Anaingia nini?
Anaingiliaje hapo?
Baba, simu tu, simu moja tu. Simu moja tu. Simu moja tu ikitoka kwa yule bwana, simu moja tu. We yani simu moja, halo Nani huyu fulani? Unasemaje? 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 Sema mheshimiwa, ushindi hapo nataka. Simba apate ushindi Namungo afe.
Apate matokeo.
Umeelewa?
Ndio.
Sawa mkubwa, yes sir. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Tayari. Wewe uliona wapi? Kadi nyekundu iliyotoka pale. Kadi nyekundu iliyotoka pale, beki anaokoa mpira peke yake. Yaani beki yuko peke yake anaokoa mpira. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Haijawahi kutokea duniani, yani duniani kote toka imeumbwa hii dunia. Kwa ndio imetokea leo pale. Unaona bwana, imetokea leo. Sasa kwa maana hiyo mimi ninachokisema, ile tukio lililotokea leo lile kwa Simba nilitarajia marefari wakalia, marefa, chama cha marefa, yule mwenyekiti wa chama cha marefa Simba piu, mwenyekiti wa chama cha marefa, umeelewa vizuri? Mwenye kubisha hapa aje hapa nimuonyeshe ushahidi.
Ndio.
Simba piu, umeelewa vizuri? Na marefa yake anawaagiza Simba wametoa hela. Sasa mpango huo kutoa hela kila siku kwa hapa marefa na maagizo kila siku, huu mpira huu anaupeleka wapi? Haya mambo anayapeleka wapi? Umeelewa vizuri? Na Namungo mimi nilitarajia atafungwa tu nyingi tu. Yule beki kamuona Kapombe hana madhara hata nini, yeye anamshika makusudi. Nilisema mimi. Namungo ameuza hii mechi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nilisema mimi. Sasa kilichoenda kutokea, faulo sio faulo, yeye analazimisha kumshika Kapombe bila sababu yote mpaka aonekane yule beki. Na wakati Kapombe yani hana hata madhara, wakati mbele yake kuna beki mwenzake.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Mpaka ikawatuta. Ila ninachosikitika mimi, ninachosikitika ile kadi nyekundu. Ile kadi nyekundu inapatikana vipi? Pale ndo niliposema hivi, refa asipokatwa mkono na kugongwa. Umeelewa vizuri? Hapa itakuwa tuheshimiani kwenye ligi.
Lakini kadi ile inaonekana kwamba ni maneno machafu alitoka kwa yule beki wa Namungo, kwamba inawezekana pia nasikia alipitisha mkono vibaya kidogo
Kwa nani? Kwa refa?
kwa nani, kwa Ateba.
Kwa Ateba. Ina maana ule mpira ngoja, ina maana yeye mpaka kupitisha mkono namna hiyo, ina maana sio poa mtoto.
Alikuwa Ateba, alikuwa Mpanzu sijui. Aligusa sema sio nzuri kama inavyoonekana.
Kwani ngoja, ukicheza mpira kugusana ipo hivi, kama unakata mkono usiende huko. Muona wewe mchezaji anabanwa hivi, wewe mbele, yeye mchezaji yuko nyuma huko.
Yaani unampa makalio hivi mchezaji, yaani unambana hivi, yaani unampumulia hapa. Inakuwaje kama nakubali ila sikubali mkono?
Yaani inaonekana kwamba wakati anatoka nani Ateba kidogo mkono uli inasemekana hivyo.
Umeelewa vizuri? Bwana video wewe bwana, video mimi ninayo hapa, video mimi ninayo. Hakuna mtu mkono wala nini, na leo kwa mpira yuko peke yake na mwingine yuko peke yake, yani hata kilichofanyika pale hakuna. Mimi nilichokisema kitu kimoja tu. Unaona, ifike sehemu hawa marefari tuwagonge, tuwapige.
Ndio.
Tuwapige kusema ukweli. Wallahi mimi nasema pasipo kuwapiga hawa, yani hawa wapigwe kama alivyokuwa Zeli Mkongo alivyokama kule Mbande. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yani wapigwe kama alivyokama Mbande Zeli Mkongo kule Mbande kule akaama.
Lakini kumbuka mdhamini wao ni Mo Dewji bwana.
Umeelewa vizuri?
Unawezaje tena kufanya tukio la kuwapiga hao?
Mdhamini gao na yupi?
Wa marefa sasa si Mo.
Yani hilo ndio maana ninakwambia, kwa sababu hela anayelipa Mo kalipa hela toka muda mrefu, kaenda kuchukua nini? Yule pale yule nani makamu mwenyekiti wa nani wa TFF huyu alivyoenda huko kuchukua huko, umeelewa vizuri? Alivyoenda Dubai, Mo ndo anayeharibu mpira huu wa Tanzania. Sasa sisi anayeharibu Mo, no Mo yuko Dubai, sisi hatumfikii hapa, umeelewa vizuri? Hawa wanaishi Uswahilini, tuluke nao jamani, tuluke nao ndebe, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama mpangaji wako kapanga refa, umeelewa vizuri, anachezesha ligi kuu, tupigiane simu tu tuambie bwana karudi sasa hivi. Sisi tunaenda tu kwa gonga kwa sababu imeshoka kwa mauzi. Na mimi ninaongea siogopi chochote kwa sababu imeshoka tena hapa bila kujitolea hapa. Hapa yani nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kitu chochote huwezi kupata kitu cha maana bila kujitolea mtu mmoja kafara.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na mimi niko tayari kujitolea kafara kwa sababu hawa wahuni wanatufanyia sisi uhuni.
Kwa hiyo wewe uko tayari kujitoa kwa ajili ya kutafuta amani ya mpira.
Umeelewa vizuri? Kwa amani ya marefari ya mpira Tanzania ili inyooke, hawa tuwagonge, hawa tuwadunde, kwa sababu timu zinawekeza. Timu baba zinawekeza na zinalipa mshahara.
Ndio.
Sasa hivi timu zinalipa mshahara. Azam TV, Azam ile inalipa hela nyingi katika timu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Watu wanaandaa mchezaji sasa hivi hakuna anayechukua milioni 1 milioni 2. Umeelewa vizuri? Sasa hivi yani wachezaji hawa timu hizi kama Namungo hizi.
Ndio.
Hakuna anayechukua milioni 1 milioni 2, kuanzia milioni 3 4 5 6 7 8. Umeelewa?
Ndio.
9 10. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Wanashuka pale chini wanahengehenge. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa leo unaenda kumpa mtu kadi nyekundu akipumbavu ya kijinga, unamkosti, unamfunga tatu kwa kutaka wewe ulivyonunua nunua na marefari wako ulivyojiandaandaa pasipo kudundwa. Mimi nasema kitu kimoja. Bwana, hebu kwanza tukutane kwanza. Hebu tuhamasishane kwa tukutane sehemu tuwadunda marefa angalau mechi moja tu. Hii mechi mimi ninakwambia, marefa akichezesha hivi mechi ya Simba na Yanga atoki mtu.
Ndio.
Kwa maelewano naweza kuelewa, tusambazane kwenye magrupu kwenye nini. Mechi ya Simba na Yanga hatoki refari. Hatoki refari akichezesha kama hivi, akilazimisha Simba apate ushindi, akilazimisha Simba apate matokeo, hatatoka refari mule. Mule tutauana mule mule ndani mule. Tutauana mule mule ndani mule kwa sababu tutauana mule mule ndani kwa sababu haiwezekani.
Ah bwana.
Wewe huwezi kunilipa Pacome milioni 80 alafu refari aende akapulize kadi nyekundu akipumbavu kama ile. Yaani huwezi kulipa Baka wewe milioni 100 mshahara, umeelewa vizuri, alafu refari anaenda kumpa kadi kama ile. Sasa hapo kinacho mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hakuna pale, yani sisi tuamue. Unajua sisi hapa mashabiki, unajua wanatengeneza kitu cha hatari. Shabiki hazuiliki. Shabiki wa mpira hazuiliki. Na katika duniani mtu mkorofi, shabiki wa mpira akilipangala kwake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hauzuii. Yaani kwa walinzi wale, security wale wanaolinda pale eti watoto wale. Yaani hivi shazi liruke juu kule, watoke juu kule hivi, nani anaweza kuzuia? Nani pale anaweza kuzuia? Askari gani anaweza kuzuia? Anaweza kakaa akasema mimi umati huu ni usubiri nani?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tutauana kwa sababu tunakoenda huko sasa hivi tunaenda kubaya, wasilazimishe mtu awe bingwa. Hela zilizotoa hizo Mo kumpe kwa hapa marefa wapewe. Bwana nyie bwana kina Nguto bwana swaleni mtume. Nyie bwana hebu kina nani nani ya we Somali wewe sijui nani sijui wa kutoka huko Burundi nani Burundi Bujumbura nani Kalia wewe. Mswalie mtume bwana. Umeelewa vizuri? Na marefari wako wanyooke vizuri. Haya mambo tumechoka nayo, tutakuja kuuana hapa Tanzania hapa sasa hivi tunakoendelea. Sasa hivi wewe kama umezoea vita kwenu huko, sio hapa. Umeelewa vizuri? Sio hapa. Hii nchi ya amani ya mama yetu hii. Hii kaacha mwalimu wetu, baba yetu, mzee wetu. Umeelewa? Nyerere. Umeelewa vizuri?
Ah bwana.
Katuwekea amani. Sasa huyo anataka kuleta. Mimi ndio maana nilisema hii nchi tukuja kupigana kwa sababu ya mpira hii tunakoendea. Kwa sababu mwenye kuharibu mpira hapa mimi nakwambia Karia. Mnampaje tena miaka mingine huyu aondoke tu madarakani, atatuletee msuguano hapa.
Hapa tunaleta msuguano hapa.
Wewe unafikiri nani anaweza kashika tena kiti kama Karia akiondoka?
Wapo Ali Mayai. Ali Mayai anaweza akaongoza kile kiti, mimi nakwambia. Kwa sababu yule kanyooka hivi. Hayuko kusema kwamba kwa Simba au Yanga nani. Umeelewa vizuri? Kuna yule nemsahau yule kinatenga wale nani huyu Lage sijui nani wale akachukua nani ile miaka hiyo. Umeelewa vizuri? Ah, nimesahau kidogo.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Aliyokachukua chama cha soka hapa alikuwa anaongoza. Nimesahau kidogo, nikikumbuka nitasema. Umeelewa vizuri? Kipindi hicho inaitwa Fati. Umeelewa vizuri? Maana yake bora alisaidia Yanga. Alikuwa pamoja na Yanga. Umeelewa vizuri? Ni mtu wa Simba lakini alibeba nini, alipa hela, ilikuwa inaenda Uganda sijui wapi.
Kwa hiyo manake Karia ni mnamlaumu kwa sababu haibebi Yanga au ni kwa sababu ya
Umeelewa vizuri? Aibe katili katili sana, Karia katili sana na mtu wa motoni kabisa huyo.
Katili kwa sababu si hayuko kwa Yanga au katili kwa sababu asimamii misingi ya kimpira Tanzania?
Katili. Ni Karia kasema kabisa, sio wasimamii mipira ya msingi ya Tanzania. Karia kasema kabisa yule, mimi nakwambia ushahidi mimi ninao. Kasema kabisa, kasema yani Yanga ingekuwa uwezo wangu ningeombea ishuke daraja. Karia kasema kabisa. Umeelewa vizuri? Hivi wewe kuna kiongozi gani uliomsikia toka imeumbwa ya Tanzania, Tanganyika, sijui nini, Mzizima, sijui nini mpaka inakuja Tanzania sasa hivi? Umeelewa vizuri? Ulimsikia kiongozi gani anasema kicheza Simba na jezi ya Simba, kicheza Yanga na jezi ya Simba? Kiongozi gani uliomsikia wewe? Nipe sauti yake uliomsikia wewe kama sio Karia. Mapenzi yamepitiliza mpaka kichwani, yeye kaitawala Simba tu. Umeelewa vizuri? Ina maana yupo kwenye uongozi. Kwa uongozi wa ndani, mimi nashangaa hii ligi mpaka inaitwa namba 4 kwa magumasha ya Karia anayefanya haya marefa wale. Kweli refa yule kweli hivi jamani, ile aibu ile ujue ile. Ile aibu ile. Tarehe 8 mchezeshe vile refa, hatoki mtu. Pale hatoki mtu pale, mimi nakwambieni hatoki mtu. Sisi tunatumiana watu kwenye magrupu tunahamasishana kweli. Hatoki mtu, tunakuja kuuana pale. Mtumeni refa wa maana achezeshe pale. Achezeshe Ndagije, achezeshe Kayoko, achezeshe Junifer Rukia, achezeshe nani, akichezesha vibaya tu ngoma inaruka pale pale. Alafu muone kama mtatuzuia sisi umati huu.
Kwa mmejiandaa?
Tumejiandaa kweli, yani safari tumejiandaa kivyovyote kama mbwai mbwai. Yani tumeweka kweli, yani mbwai we mbwai hiyo tarehe 8. Ya waache wabebane huko na kubebana. Ikifika tarehe 8 tu. Ikifika tarehe usikimbize mic hiyo, njoo kwanza huko inisikie vizuri.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri kwa sababu kwa sababu hiyo imenifuata mimi kwangu hapa.
Inakufuata Mike. Ndio.
Tarehe 8 wana Yanga tujiandae kama mbwai we mbwai. Refari kaweka penati si penati, kampa Pacome kadi yoyote ya hovyo. Tunasubiri. Kampa Aziz Ki kadi yoyote, kampa Baka. Kama wao walisema wazee wao wanaweka sanda kwa marefali, si tutakata shingo, hatuweki sanda. Si tutakata shingo kabisa marefali. Wao walisema wao waliwapa masaa 24. Si tutakata shingo. Tarehe 8 kama mbwai we mbwai, tutahamasishana kweli. Kwa sababu hiyo mechi ndio finali. Wao wanabebana huko wanataka ili wakaikuta Yanga mechi hiyo ili wacheze lao, yani wao wafanye hujuma wanavyojua ili wasifungwe na Yanga, aidha washinde au wasuluhu ili Yanga asiwapite kwa pointi.
Ndio.
Sasa sisi tunachotaka mtafute refa wa maana. Refa mnaenda kumtafuta labda awe na goboli unani kiunoni. Lakini kama tutatafuta refa tu eti kapiga filimbi tu kikawaida, tutashuka shazi huku na huku la Yanga, upande wa Yanga wote huu tunavamia pale.
Ndio. Mvamia pale.
Alafu tunauana pale pale.
Kwa vita inakuwa ni vita.
Alafu tuangalie vita vita mura baba.